Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Sonic Online TV. Sonic Online TV.
Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa tamko la mchezaji wake wa kikosi cha Young African Feisal Feitoto. Ametoa maoni mbalimbali kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyu ambaye anaikosha sana nafsi ya Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji mpya wa klabu ya Young African. Watanzania, mashabiki wa Young African na wale mashabiki wa mpira wa miguu wanamfahamu vizuri sana Feitoto Feisal Salum ambaye anacheza katika klabu ya Young African na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Watanzania wanakijua kiwango cha Feitoto kutokana na kucheza uwanjani mara kwa mara na timu pinzani kama Simba Sport Club, na mara nyingi ameonyesha uwezo wake katika klabu ya Young African kuisaidia kupata ushindi dhidi ya timu pinzani. Lakini katika ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara anaendelea kumkubali sana Feitoto baada ya kuonesha kiwango maridhawa katika klabu ya Young African siku ya tamasha la wananchi walipocheza na Zanaco ya Zambia, ambapo Feitoto aliweza kutoa assist ya kupata goli moja lililofungwa na Makambo, mchezaji wa Young African. Na siku ya leo Haji Sunday Manara amewakumbusha tena mashabiki wa Young African pamoja na mashabiki wa Simba Sport Club kiwango cha Feitoto Feisal Salum. Anakwambia, huu hali gani Feisal Salum Feitoto mwamba Kizanzibari, umesalimika? Bila shaka Mola na kunyoshea mkono ni jambo jema kuona bado unapigana na pilikapilika za maisha. Mengi yaliyosemwa juu ya kipaji chako tumeyaona na tunayaona, tutayasema na wasioyaona watayaona. Maana halisi ya kipaji cha mpira ni hiki. Kaka, umekuwa lulu huku mtaani kwa unayofanya hivi sasa. Inawezekana Mohamed Nabi alikujua zaidi, pengine alipitia mikanda yako ya video ukiwa JKU na Zanzibar Heroes. Sidhani labda alivutiwa uwaya na Hemed Morocco moja kwa moja kutoka kule watokapo Wamwela na Wangindo. Ni hisia zangu tu kaka, ingawa siziamini sana, bado zinanipa ukakasi juu yako kaka. Ukweli ni kwamba tuna ukame wa kiungo wa aina yako katika timu yetu ya taifa. Ukiamua unaweza kujenga pepo ndogo ya mioyoni mwetu. Niliamini hivyo, ninaamini hivyo, na pengine ikachukua miaka kubadili imani yangu kwako. Mama na wewe katika hili, Taifa Stars inamkosa Feitoto huyu tumuonaye sasa. Na kufahamu kitambo tangu ukiwa JKU na uzi wa timu ya Zanzibar Heroes, sikushtushwa uliposajiliwa na Singida United. Lilikuwa jambo jema ulipojiunga na Young African, timu ya wananchi, timu ya ukakasi ambayo inawapa ukakasi timu pinzani Simba Sport Club. Kuna watu walikuhukumu huku mitaani, walisema hautengenezi magoli na ufungi. Nilitumia nguvu kadri nilivyoweza ili kuwaelewesha. Haikuwa kazi nyepesi. Wengi ni wale wenye macho makubwa lakini hawaoni, sio kwa uumbaji bali kwa jeuri uliowatawala mioyoni mwao. Wachache walifahamu haukuwa ukicheza eneo ambalo thamani yako itakuwa kubwa zaidi. Hukuzaliwa ili uwe kiungo wa chini mchezeshaji. Hukuwahi kuwa kiungo mzuri mkabaji, bali unakuwa bora ukicheza kama kiungo wa juu mchezeshaji. Asante Nabi kwa kutuletea Feitoto yule tulimfahamu hapo kabla. Feisal Salum Feitoto, funga mkwiji, kaza na kamba za viatu. Hapo hapo uliposhika pashikilie kweli kweli. Tanzania inahitaji miguu yako, Tanzania inahitaji akili yako pale kwenye eneo namba 14 ndani ya kiwanja. Feitoto na kusii mara 100, ongeza juhudi kijana. Feitoto unatukosha nafsi pindi tu timu yetu ya taifa inavyocheza na timu pinzani. Umeonyesha kiwango kizuri sana katika kipindi hiki ambacho timu ya taifa Taifa Stars ilivyocheza na timu ya Congo DRC Congo katika uwanja wa Lubumbashi huko Congo, eneo ambalo magoli mengi hupikwa.
Hapo eneo lililolifanya Manchester United iteseke kwa Bruno Fernandes, eneo lililonyima Yanga amani kwa miaka dahari. Eneo hilo hilo linaifanya Simba iketi katika kiti cha ufalme. Kazi ni kwako, tembelea viwanja vyote vya Tanzania. Feitoto hakika una uwezo wa kupiga mpira mwingi ukiwa uwanjani. Feitoto hakika unastahili kuwa winga wa taifa na kusubiri kwa hamu. Ndo maana siku ya wananchi Young African tarehe 25 mwezi wa 8 2021 ilikuwa ni siku ambayo hutoweza kuisahau pale nilipochutama na kukufunga viatu, ikiwa na ishara ya upendo kabisa kwako pamoja na wananchi ambao wanakutizama. Hii ni hongera kwako pamoja na kizazi chako ambacho kinaamini kwa uwezo wako mkubwa ulioweza kufanya katika kipindi hiki na unaendelea kukifanya katika kipindi hiki cha mpira wa miguu Tanzania. Hakika Tanzania inakusubiri, Tanzania inaendelea kuwa nawe. Hakika Feisal Feitoto ni mtoto wa Kizanzibari ambao unazikosha nyoyo za Wazanzibari na kusubiri kwa hamu sana katika siku ya watani wa jadi, ambapo pia na imani utaweza kuonesha kiwango kizuri katika siku hiyo ambayo Watanzania wataweza kuangalia kwa kutumia runinga, uwezo wa kuingia uwanjani wakikuona ukifanya maajabu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika siku hiyo ambayo Watanzania pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu wanasubiri kukuona. Mimi binafsi sina imani na kiwango chako kwamba kitaporomoka hivi karibuni, kwani bado ni mtoto mdogo sana, umri wako bado unafaa, na natamani sana uende ukachezee mbali kama anavyochezea Bwana Samagole Samatta ambaye kwa sasa amekuwa ni Mtanzania pekee ambaye anayewakilisha nchi ya Tanzania kucheza mpira wa kulipwa barani Ulaya. Hakika na kuombea mambo mema ili uweze kufika katika hili, ili Watanzania pamoja na wale wapenzi wa mpira wa miguu wawe na subira, wapate faida kupitia kwako, basi wawatangaze ili hili liweze kuendelea katika mioyo yao. Basi hakika Feisal Feitoto na kukubali na naendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kuonesha kipaji ambacho Watanzania wanaamini unacho, lakini bado tu hakijaweza kuonekana. Na Nabii kocha wa Young African anakuamini kwa kiwango kikubwa, ndo maana ukosi first 11 katika kipindi chote alichoanza katika Young African. Hakika ni kocha mzuri, na hakika Young African imepata kocha mzuri ambaye analeta ushindani mkubwa katika ligi yetu ya Tanzania bara VPL, ambayo inaweza kwa kushinda popote pale katika msimu 2021 2022. Kwa kiwango hiki Feitoto nakushukuru sana, nikutakie maisha mema.